Ibada inajumuisha itikio la mwanadamu kwa Mungu kwa yale mambo yote ambayo ameyapokea kutoka kwake. Hivyo naweza kusema hakuna ibada kama hakuna utii. Na utii unatafsirika kama kufuata utaratibu. Tafsiri ya kibibilia ya neno utii iliyoandikwa na Pamela Uwali anasema utii ni kulisikia neno la Mungu na kulitendea kazi. Sasa Adamu na Eva wanakosa utii na dhambi inaingia duniani. Kinachowakosesha utii Adamu na Eva ni giza. Kinachowakosesha utii Adamu na Eva katika bustani ya Eden ni giza. Kwa nini ninasema ni giza? Mungu anapoanza kuumba ulimwengu katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema giza lilikuwa juu ya uso wa kilindi cha maji. Wakati Mungu anaendeleza tendo la uumbaji katika kitabu cha Mwanzo tunaposoma, kabla ya kuumbwa vitu vingine katika ulimwengu kulikuwako na vitu viwili. Kitu cha kwanza kilikuwa ni giza na kitu cha pili kulikuwa na maji. Sasa ninaweza kusema tafsiri hii ya kwamba ulimwengu ulikuwa umetawaliwa sana na vitu viwili: moja giza, mbili ni maji. Maji yaliashiria uhai na uwepo wa Mungu, kuishi na nguvu na mamlaka aliyokuwa nayo Mungu. Lakini Biblia inasema giza lilitanda juu ya maji, juu ya uso wa maji. Nikitafsiri neno giza kutoka katika Biblia ya Kiebrania, yani Osher, lina maana nyingi na nitatafsiri maana nne tu. Maana ya kwanza kwa Kiingereza ni calamity, kwa maana ya kwamba matukio ambayo husababisha uharibifu mkubwa, na mara nyingi matukio hayo yanaweza kutokea ghafla. Lakini tafsiri ya pili ni misery, yani hali ya mateso ambayo ni matokeo ya umasikini au mahangaiko. Tafsiri ya tatu ya neno giza kwa Kiebrania ni ignorance, ukosefu wa maarifa au taarifa. Tafsiri ya mwisho ni conceal, kwa maana ya hairuhusiwi kuonekana au kuzuia kitu kuonekana au kujulikana. Naweza kuanza kwa kusema ulimwengu ulikuwa umefunikwa na calamity, matukio ambayo yalisababisha uharibifu mkubwa katika ulimwengu. Lakini naweza kusema zaidi, ulimwengu ulikuwa umefunikwa na misery, kwa maana ya hali ya mateso ambayo ilikuwa inasababishwa na umasikini. Lakini ulimwengu ulikuwa umefunikwa na ignorance, kwa maana ya ukosefu wa maarifa na taarifa. Lakini ulimwengu ulikuwa umefunikwa na conceal, kwa maana ya kwamba haikuruhusiwa nguvu za Mungu kujidhihirisha katika ulimwengu, wala uhai wa Mungu kuonekana katika ulimwengu. Mungu anamwachilia Roho Mtakatifu kushughulikia hilo giza. Katika huo huo mstari wa pili anasema na roho ya Mungu inatulia juu ya maji. Yaani Mungu anaachilia roho wake ili aweze kushughulikia giza, ili kwamba nguvu ya Mungu iweze kuonekana. Na hapa nataka nikuonyeshe vizuri, ukisoma Mwanzo 8 sura ile ya 8 mstari wa kwanza inazungumza habari ya gharika la Nuhu na maji, lakini Mungu Yaani kupunguza maji katika nchi, anaachilia upepo, afu upepo unasababisha maji yanapungua, gharika linaisha. Sasa lile neno upepo linalotumika katika Mwanzo 8:1 kwa Kiebrania ni ruha, na hili neno ambalo linaandikwa katika Mwanzo 1:2 ya kwamba roho ya Mungu inatulia juu ya maji, kwa Kiebrania ni ruha. Tafsiri yake ni kwamba Mungu anaachilia Roho wake Mtakatifu ili aweze kushughulikia gharika, ili aweze kushughulikia. Mungu katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 anaposema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kiliko chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia. Ulimwengu wa giza umetufanya kuabudu miungu mingine. Umetafsiri tu neno la Mungu ambalo wameitafsiri katika namna ya uongo, likatusukuma kuabudu miungu mingine. Ninachotaka kukuambia ni kwamba ulimwengu wa leo umetengeneza vitu vilivyo chini ya dunia na vimetufanya hivyo vitu tuvifananishe kama Mungu. Kwa mfano, badala ya mtu kuingia ofisini kumshukuru Mungu kwa uzima ili aweze kumwezesha kuanza kazi katika ofisi, mtu huyo atachukua chupa ya maji aliyonunua na kunyunyiza kwenye kiti na ofisi nzima, afu kisha ataketi kuamini ya kwamba Mungu amemlinda. Badala ya huyu mtu kumshukuru Mungu kwa mahali alipompa, huyu mtu atachukua chumvi na kuimimina kwenye viwanja na nyumba na kila mahali kwa kuamini ya kwamba Mungu anamlinda. Tafsiri yake ni nini? Wameitafsiri tu kwa neno la Mungu kwa kukuambia tumeituma damu ya Yesu kwenye maji na tumeituma damu ya Yesu kwenye chumvi. Kwa hiyo ukimimina ofisini umemimina damu ya Yesu. Mtu anaona maji kuwa ni Mungu kuliko kumtafuta Mungu wa kweli. Ninachotaka kusema ni nini? Yesu amekuja kwetu kama nuru kutuondoa katika upofu tulioupokea kutoka gizani. Tunaona maji ni muhimu sana kuliko Mungu. Ni heri utembee na maji, ni heri utembee na chumvi kuliko kutembea na Mungu. Watu wamependa vitu vya ulimwengu huu kutumika kama kinga kuliko kumpenda Mungu. Ni upofu tu. Mungu wa ulimwengu huu ambaye ni Ibilisi ameachilia upofu kwa namna tu ya maarifa. Watu wameweka tegemeo katika vitu na wala si Mungu. Lakini Isaya anasema katika sura ile ya 9 mstari wa 2, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale walioketi katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Itoshe kutembea na maji, itoshe kutembea na hirizi, itoshe kutembea na chumvi. Yesu anakualika kuweka tumaini kwake. Badala ya kutembea na maji, tembea na Yesu. Badala ya kutembea na hirizi, tembea na Yesu. Badala ya kunyunyiza chumvi, tembea na Yesu. Umenunua eneo lako, usiende kuweka chumvi na maji na mafuta. Biblia inasema mahali watakapokanyaga watakatifu wangu patakuwa pametekwa. Sasa kama wewe unahesabiwa kuwa unaye Kristo, umepata neema kwa njia ya damu na kifo cha msalaba kuhesabika kuwa mtakatifu wa Mungu. Mahali utakapokanyaga, mahali ambapo Mungu atakupa, patakuwa pametekwa. Tafsiri yake ni nini? Ufalme wa Mungu utakuwa unaishi pale mahali. Hauna sababu ya kutembea na vitu vya ulimwengu huu ambavyo havitakusaidia chochote, vitaisha tu. Namuona mtu ambaye ana changamoto kwenye ndoa yake, lakini ameamini kwamba akiweka mafuta au chumvi kwenye maji ya kuoga ya huyo mwenzi wake mambo yatabadilika. Lakini Biblia inamtaja Yesu Kristo ambaye anamwaga damu yake kuwa ndiye Mungu pekee wa upatanisho. Yeye alianza kutupatanisha kwanza na Mungu, alafu kisha akatupa kutupatanisha sisi na wanadamu, yaani mwanadamu kwa mwanadamu. Kama leo tutamweka Yesu kwenye maisha yetu mbele katika kila hatua, hata kama tunapita katika bonde la uvuli wa mauti. Sikiliza, Isaya anasema.
Aliyeshinda kifo na mauti ili aweze kufufua kile unachoona kimekufa kwenye maisha yako. Mtafute Kristo ambaye yeye ni nuru na njia, kweli na uzima, ambaye kila aliyemwendea yeye alifanyika kuwa nuru, naye akawamulikia wengine, akafanyika kuwa baraka kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Petro anasema ni heri kumngoja Bwana katika giza hata litokee pambazuko. Haijalishi umeketi katika giza kwa muda gani, haijalishi unaona giza uliloko litakaa kwako kwa muda gani, ni heri kungoja katika hilo giza ili uone pambazuko, ili uione nuru ya Yesu itakayokuinua na kuchipusha shina la ushindi ndani yako, ili kwamba kila utakapotembea uone ya kwamba Mungu amekupa kushinda na zaidi ya kushinda katika kila changamoto unayokutana nayo. Ni heri jioni ya leo itoshe kutembea na kuamini vitu vya ulimwengu huu ambavyo vinapita haraka. Ni heri uamue kukata shauri na kusema, Yesu, imetosha. Leo maisha yangu nayaweka kwako. Leo nyumba yangu naiacha kwako. Leo biashara yangu naiacha kwako. Kuna watu wametazama biashara za wenzao zinavyoenda, wakaenda kujifunza ili wapate kusikia sauti za mvumo zikivuma, kumbe ni sauti za uharibifu. Anaambiwa, unajua kwa nini biashara yangu inaenda sana? Ni kwa sababu nilienda kwa mtu fulani akanipeleka kwa mtaalamu. Haya mambo nayeyaona hapa ni mambo ya mtaalamu. Hakuna mtaalamu mwingine katika ulimwengu huu zaidi ya Yesu. Utatafuta wataalamu na wataalamu, lakini hawatatosha. Lakini ukimshika Yesu, yeye anaachilia amani kwenye maisha yako, na akiachilia amani anakupa kuvumilia kupita katika majaribu, na zaidi sana mwisho anaweka mlango wa kutokea, na mlango huo mwisho ni mlango wenye matumaini. Tunahangaika usiku na mchana tukija kumtafuta Mungu, kwa kuwa tunalo tumaini ya kwamba siku ya mwisho atatupa kuketi naye kwenye kiti chake cha enzi, tukimwabudu yeye pasipo kuchoka. Lakini kama tumaini letu tutaweka kwa watu au kwa vitu, tutasahau kuiona mbingu. Ni heri leo, neno la Mungu linasema Yesu anakuja kwetu kama nuru ya ulimwengu. Mpatie maisha yako ili awe nuru, aondoe giza kwenye maisha yako. Mpatie maisha yako ili yeye achipushe shina la kuendelea. Kuna watu wamekwama kwenye maisha, kila wanapojaribu kufanya waoni tumaini wala waoni njia ya kutokea, lakini Biblia inamtaja Yesu, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna aliyemfuata Yesu akapotea. Mfuate Yesu katika hizo taabu zako, mfuate Yesu katika hayo mateso, mfuate Yesu katika hilo giza, akumulikie, alete tumaini, achipushe baraka, na Mungu akubariki tangu sasa na hata milele. Amen.